Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea madarasa haya ya kumueleza mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kitabu cha Ashifa bitaarifi huquqi al-Mustafa, na tumefika katika kigawanyo masehemu. Asema Al-Qadhi Iyadh rahmatullah alayhi kuwa hii ni fasli ya 8. Asema fasli hii atazungumzia namna ambavyo Mwenyezi Mungu anatangazia waja wake kuwa yeye anamswalia mtume wake na kuwa yeye ndio msaidizi wake na kuwa anainua adhabu ama anaepusha adhabu kwa ajili yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaanza moja kwa moja Al-Qadhi Iyadh na kuonyesha utukufu wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema qala Allah Ta'ala, asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Ya salam. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Hii ni daraja aina gani? Subhanallah. Asema na haikuwa kwa Mwenyezi Mungu, yani hatowaadhibu Mwenyezi Mungu hatowaadhibu hawa, wa anta fihim, na wewe uko miongoni mwao. Ya salam. Ya salam. Ha. Katika wanazuoni wa tafsiri wasema, yani Bwana Mtume alipokuwa Makka, Mwenyezi Mungu aliwaambia kuwa aliwaambia wale Makureshi ama alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa khalas, hao watu wa Makka mimi sitowaadhibu madamu uko miongoni mwao. Wale Makureshi, wale makafiri, pamoja na ukafiri wao, pamoja na ukorofi wao, Mwenyezi Mungu asema mimi sitowaadhibu hao Makureshi madamu wewe uko na wao. Ya salam, bakhti yao. Ha. Kisha alipogura Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akashukisha aya akasema, wama kana Allahu mu'adhibahum wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Na Mwenyezi Mungu hakuwa ni wenye kuwaadhibu hali ya kuwa wao wanaleta nini? Istighfari. Maana kulikuwa na waumini pale Makka. Hata kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amegura, kuna watu ambao walikuwa waumini, walikuwa wakifanya nini? Wakileta istighfari. Katika hadithi imekuja asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amenishukishia mimi amani mbili. Amenishukishia mimi yani amani mara mbili. Ya kwanza amani mara mbili kwa ajili ya umma wangu. Asema ya kwanza, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Asema na haikuwa Mwenyezi Mungu ni wenye kuwaadhibu wao madamu wewe uko na wao, uko miongoni mwao. Na Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuwaadhibu wao hali ya kuwa wao wanaleta nini? Istighfari. Kisha akamalizia Bwana Mtume akasema, fa idha madaitu taraktu fihim al-istighfar, basi na mimi nikiondoka takuwa nimewacha kwa wao nini? Istighfari. Mfano wake Mwenyezi Mungu asema, Qadhi Iyadh amepokea asema mfano wa aya kama hizi za kuonyesha kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ajili yake hatuadhibiwi. Asema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mwenyezi Mungu asema na hatukukutumiliza wewe isipokuwa ni rehma kwa walimwengu. Subhanallah. Na imekuja pia katika hadithi nyingine, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama alivyopokea al-Imam Muslim, asema ana amanun li ashabi, mimi ni amani ya masahaba zangu, mimi ni amani ya masahaba zangu. Yani kuwepo kwangu mimi, basi wale watapata amani, wale hawapati adhabu, wale hawatoingia katika fitna. Subhanallah. Mpaka baadhi ya maulama wasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio amani kubwa zaidi katika, yani madamu yeye alikuwa yuko hai basi yeye ndio amani kubwa zaidi. Yani madamu yuko hai basi hawatopata adhabu wale, hata wale wanaompinga hawapati adhabu. Subhanallah. Kisha wakasema maulama wakasema, na madamu sunna yake inabakia basi yeye Bwana Mtume bado yuko, yani yuko hai upande wa huo wa rehma, madamu sunna yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam iko, madamu kuna watu bado wanajali sunna zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi ni kama bado yeye yuko hai sallallahu alaihi wasallam, ni kama bado yeye amebaki.
Sasa maulama wasemaje? Basi sunna zake zikiuliwa, yani zikifishwa, yani ikiwa watu hawatozifanya, basi ngojeni balaa na ngojeni fitna. Basi sunna zake tu ikiwa hazifanywi, hazishughulikiwi, hazijalwi, zinapuuzwa, basi ngojeni fitna. Sisi tuangalie zama zetu. Pale ambapo sunna hazijaliwi, wengi wetu tukiambiwa jambo fulani bwana ni sunna ama jambo fulani mbona hufanyi, tunasema ah, si ni sunna tu, si ni sunna tu. Ndio tumefika katika hali hii. Ndio maana hali ilivyo kama tunavyoiona. Subhanallah. Mungu atustiri na atusuluhishie hali zetu. Asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, Qadhi Iyadh endelea sasa aeleza Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Asema Qadhi Iyadh, Mwenyezi Mungu amebainisha fadhila kubwa za mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kumswalia, kuwa yeye Mwenyezi Mungu yomswalia mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha akabainisha kuwa malaika pia wanamswalia. Kisha akatuamrisha sisi waja wake pia tumswalie na tumtumie salamu. Baadhi ya maulama katika hadithi mashuhuri sana ambayo amepokea al-Imam an-Nasai na pia al-Imam al-Baihaqi asema waju'ilat qurratu aini fi salah, na imejaliwa yani pozo la macho yangu ni katika swala. Baadhi ya maulama wanamaanisha, wanasema hapa ilikuwa inamaanishwa swala ya Mwenyezi Mungu kumswalia nani? Mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha maana ya kumswalia mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukisema kuwa Mwenyezi Mungu anamswalia mtume, maana yake anamrehemu. Ndio maana hata sisi katika Kiswahili tunasema rehma na amani zimfikie yeye. Kwa hivyo ukisikia swala ya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, yani Mwenyezi Mungu anamrehemu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na swala ya malaika na swala yetu sisi waja, swala ya malaika ni istighfari, na swala ya wanadamu ama waja ni dua. Manake sisi tunasema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ewe Mwenyezi Mungu mswalie ama mtumie rehma mtume wetu bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatuonyesha mapenzi yake ama utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka anatubainishia kuwa yeye anamswalia. Ya salam, bakhti yake bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha mwisho kuonyesha namna ambavyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ndio mwenye kumuokoa bwana Mtume, hata kama watu watampinga, hata kama watu wote watakuwa hawamuungi mkono, basi Mwenyezi Mungu atakuwa anamuokoa. Qadhi Iyadh amalizia sehemu hii asema, na Mwenyezi Mungu asema wa in tadhahara alayhi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Fa inna Allaha huwa maulahu. Hapa alikuwa anazungumzia kisa ni kirefu, maelezo ni marefu, lakini alikuwa anazungumzia yani maana ya aya bidhabt, yasema na ikiwa nyinyi wawili mutampinga huyu mtume, hamutomuunga mkono, hamutomsaidia, basi jueni fa inna Allaha huwa maulahu, hakika Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kumuokoa, ndiyo mwenye kumuunga mkono. Msiwe na wasiwasi, hata kama nyinyi hamuko, Mwenyezi Mungu atamuunga mkono na yatosha. Hasbunallah, hasbuhullah, Mwenyezi Mungu anamtosha. Fa inna Allaha huwa maulahu, hakika Mwenyezi Mungu ndio atakuwa ni mwenye kumsaidia. Wa Jibril, na Saidina Jibril pia atakuwa ni mwenye kumsaidia. Wa salihul mu'minina, na wale watu wema katika waumini. Na ulama wamekhtalifiana, wa salihul mu'minina, wengine wanasema ni malaika, wengine wanasema ni manabii, wengine wanasema ni Saidina Abubakar na Saidina Umar, wengine wanasema ni Saidina Ali, wengine wanasema ni waumini wote wema. Fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika dhahir. Na malaika pia baada yake watakuwa ni wenye kumuokoa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumuunga mkono na kumsaidia. Kwa hivyo aya hizi zaonyesha namna ambavyo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anamtukuza mtume wake, namna ambavyo bwana mtume ana daraja kubwa sana. Yani manake ameonyesha Mwenyezi Mungu kuwa sisi hatupati adhabu ikiwa mtume yuko. Ajibu. Mpaka Makureshi hawaadhibiwi, kisa na maana bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko. Pamoja na kuwa wao ni Makureshi, pamoja na kuwa wamemkufuru Mwenyezi Mungu, pamoja na kuwa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Kisha pia Mwenyezi Mungu akaonyesha fadhila zaidi na zaidi pale ambapo yeye amemswalia bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha mwisho Qadhi Iyadh akataja ile aya ambayo inaonyesha kwa Mwenyezi Mungu atamuokoa mtume wake hata kama watu wengine watamuacha, hawatomsaidia, watampinga. Naam. Inshallah tutaendelea kutoka hapa.
Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.